The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Mimi kuamua ku disband au ku close down EMB record label, it was a very, or rather ni a very sober decision ambayo nilimake. Sio kitu rahisi sababu naweza sema Mungu amesaidia, EMB imekuwa moja ya record labels kubwa East Africa. Na for the last 3 years imekuwa the leading record label sana sana kwa ku identify gospel talents. Na my focus ilikuwa tu kuchukua watu ambao wanaanza, watu ambao they're like ni kama mtu ako in need, mtu ambaye naona ako na something but hana uwezo, sababu kuproduce muziki ni hela nyingi, ni expensive. Na nikaamua nijitolee. It's only that of course nilifanya contracts for safety. Unajua ile unasemanga naomba huyu mtu siku moja awe mkubwa, au namuombea siku moja awe mkubwa. Na focus yangu ilikuwa what we have written in the contract sana, but ilikuwa tu kuona maisha ya mtu imetoka from one place to another. That was my vision ya EMB record label, touching lives, kusaidia watu. Kwa sasa sitaki niongee mambo mengi kwa sababu that's the reason I did the whole video, ile video ambayo iko YouTube, sababu nilitaka niongee kila kitu, sababu mi najua mzazi, mi sijakuwa nikijibu mambo. Mi nimekuwa naona naandikiwa na trendishwa kwa blogs, naona wasanii wadogo wadogo wanajaribu kunitaja wapate kiki. Mi najaribu, nimekuwa nakaa kimya kwa sababu mzazi, unajua kama unafanya kitu usaidie. Wakati unaanza sijui umesikia mtu anasema nini, unajitetea. Ni kama unachukua nafasi ya Mungu, sababu Mungu ndo amekupea huo moyo usaidie mtu. Kwa hivyo mbona Mungu asikutetee? Ndio unaona mimi niliishi na nyamaza. Lakini for this one time before nifunge EMB, niliomba Mungu nikamwambia nisaidie niweze kuopen up. Sababu unajua vitu vingi vinaongewa, lakini watu walikuwa wanajua Bahati ule mtoto wa mama mpole hata jibu chochote. Na ilikuwa hivyo, nimenyamaza for so long. Na ndio unaona hata kwa ile address yangu ya pale YouTube, yani Mungu amesaidia sana, sijataja mtu, yani nimejaribu sana nisichafue mtu, lakini mzazi, chochote nilisema kiko hivyo. I just spoke from my heart, and pia nili feel it's time Mungu ananiruhusu niongee ndo tubadilike, sababu mzazi, we have been so fake in the gospel, and that's why the gospel industry is not progressing. Yaani tukubali tukatae, hata mashabiki wanajua gospel music inakufa ya Kenya, kwa sababu we are in the gospel industry, but we don't have the gospel in that industry. And the gospel is Jesus Christ. The gospel is his word. Yaani mzazi, sijui nieleze aje yani. Hivyo tu yani. Kwa hivyo mzazi, nadhani hiki ndio kitu peke yake nitaweza kujibu kwa leo. Na nitakuambia mimi nilifeel, sababu mimi najitolea, nimefanya part yangu. Kurudisha Deno kwa mfano, tusiongee hata kuhusu wasanii wengine nimesaidia. Wakenya wanajua. Na unajua kwa maisha huwezi ukafundisha mtu kusema asante au kurudisha shukrani. Na mimi nadhani sababu hata waniambii shukrani ndio sababu mimi nabarikiwa, sababu Mungu ananiletea shukrani yeye mwenyewe. Unaelewa? Na ndio unaona si mind wasiposema shukrani, mimi naletewa hiyo baraka kwa nyumba yangu. Naletewa, no, Mungu ananisaidia, ananishikilia, ndio sababu nimekuwa pale kama Bahati. Yaani I think that is the reason.
Lakini nikiongelea issue moja kama issue ya Deno, mzazi, nikwambie, hata mashabiki yani wamegusika sana. Pole sana, nilikuwa naoma sio corona, lakini mafans wamegusika sana kwa sababu wameona Deno alikuwa pabaya. Deno, unajua nimetaja kitu gospel artist tumekuwa tunasubiria, tumekuwa wale watu tunasubiria mtu hadi ateseke, hadi afanye pengine commit suicide, ndio kila mtu anaanza kumpost ya, kama vile mi niliona hypocrisy wakipost Papa Dennis. Hawa watu wengi hata hawajaijua Papa Dennis anaishi aje, na ndio niliona nisikuwe fake. Na vile Deno amerudi, alirudi na nyimbo. Deno alikuwa pabaya. Deno amekuwa na familia, amekuwa na nini, na anahitaji kuishi, lakini hakuwa anapewa support. Wakati nimemrudisha tumsupport kama body of Christ. What is the meaning of gospel? It is the body of Christ. Wakati nimemrudisha kama the body of Christ, wamsaidie au tumsaidie kwa pamoja. Mtu anadhani akipost Deno ni mimi nitasaidika, ajui hata mimi EMB si make pesa. Unaelewa? Yaani Deno alikuja ametoa nyimbo, hakuna msanii hata yote ashaimpost, hata ile umerudi congratulations. Deno haoni, lakini anashangaa, mbona watu hawanipost? Kwani hawakuwa wanataka nirudi? Sasa nikaanza kufeel vibaya sababu unajua sitaki kumwambia industry yetu ni fake. Hakuna mtu mzazi, mafans wapitie pages za kila msanii. Hakuna mtu ambaye wa gospel alipost Deno. Watu ambao walikuwa na comment ni kina Khaligraph Jones, kina Bien Sauti Sol, kina nani, ndio wanasema Deno good job. Sijui Bahati umerudisha au ndio watu ambao wanafurahia amerudi. Sijui watu wa gospel wanaona anakuja kucompete, sijui wanaona nini. So mi nikaona badala huu wivu mwingi, si nifunge record label, basi wacha nimsaidie kama Bahati kando. Sijui kama unaelewa. Sitaki kuongea mambo mengi mzazi. Lakini mzazi, kama tunaweza, yani Biblia inasema kwa ni Second Chronicles inasema, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray, I will come down and heal their land. Hebu turudi kwa Mungu, watu wa gospel. Tukirudi kwa Mungu, Mungu atarudi kuponya injili yetu iye muziki wa gospel. Mzazi, sitaki kusound bitter. That's why sitaki kuongea sana. Mi nilimaliza, nimemaliza. Mungu amenipa ministry ingine. Nikaona tu acha nifunge, nione kama basi kama sijui Mungu sijui yani. Lakini instead niletee more hate, sababu mi mzazi, mi nazeeka pia. Niko na miaka 27, siku moja nataka unajua nataka niwe at peace na watu. Lakini hii success kidogo isifanye iwe ni kama ndio inaleta chuki kwa industry. Unajua watu ambao wananisikilia wivu mzazi, mi baraka yangu inatoka kwa Mungu. Unaelewa? Na baraka ambayo imetoka kwa Mungu hauwezi stop. Bible inasema what God has blessed no man can curse. Unaelewa? So nimefunga tu kutuliza hizo chuki, hizo jealous, hizo competition ambazo si za kimungu Mungu. Mi mahali nimesaidia, nimefanya my best. Of course ni vitu ambavyo vilikuwa vigumu sana mzazi, ndio sababu wakati Wisdom alisikia mi nafunga EMB, sababu yeye unajua pia amechoka, pengine ana vita vyake pia, unaelewa, ile anapigwa sababu yuko EMB, same way Deno anapigwa. Na unajua hao maartist wa gospel wamekuwa wasipokupiga wanakuchochea utoke ujenge stories. Bahati amefanya. Kwa nini hakuna mtu ambaye amewahi toka na shukrani? Unaelewa? Tusirudi hapo mzazi, lakini na kusema Mungu ashanilipa, na pengine mahali hajaleta bado ataleta, atanilipa. Lakini mi kitu ambacho nimefanya kwa sasa, Wisdom sijapanga mpango wote naye, sababu yeye amesema ameacha mziki kabisa, ameacha. Lakini Deno mi nitaendelea kumsupport kama Bahati.
Sababu EMB Entertainment Limited haijafungwa, ni record label imefungwa. Kwa hivyo studio namlipia, atakuwa anaendelea kurecord hadi akuwe vizuri. At least for this year ndamshutia like 2-3 videos. And simwachilii sababu kwangu haikuwa biashara, ilikuwa ni ministry, ni huduma. Unaelewa? Kwa hivyo nitamsupport hadi afike mahali pazuri nini, lakini hatutakuwa kwa any contract na yeye, unaelewa? Na for me as Bahati pia, unajua wakati Mungu alinipea ibada nisaidie wasanii, nilijisahau kama Bahati, niliacha hata kushughulika na muziki wa Bahati. Kwa hivyo nadhani it's time na take time ku pray. I think it's time I focus on Bahati. Kwa hivyo hata watu wasubiria album, sababu nadhani Mungu anataka tu sasa nimuimbie, lakini ni kama nikusaidia sasa nitafungua children's home. Nataka kusaidia watoto mayatima, nataka kusaidia street kids, au ndo nataka kufocus nao sana. Lakini nitoke kwa hii ya kusaidia watu ambao wako kwa limelight, sababu hawakuji na shukrani, wanakuchafulia jina at the end of the day. Mi ni binadamu wa kawaida, nina makosa yangu, I'm not perfect. So I just did my best mzazi. I just did my best. Kama vile msanii yote mwingine angejitolea asaidie. Haijaandikwa popote nitakuwa nasaidia watu peke yangu. Kwa hivyo nimefunga EMB, mwingine ajitolee. Kwanza walikuwa wanaongea wa gospel, wajitolee, wafungue kitu wasaidie watu sasa. Lakini kwa sasa mimi nakaa pembeni, and for this far, to God be the glory. Asante mzazi.